Yes, tumekutana tena hapa katika sehemu ya 8 katika simulizi yetu nzuri ya Kai, ambapo katika sehemu ya 7 tuliishia Kai amevaa nguo yake kwa ajili ya kulala, lakini tunaona ile nguo aliyokuwa ameivaa ilikuwa ni nyepesi kabisa, ambayo inaonyesha kila kitu, inaonyesha maumbile yake ya mwili. Na tunaendelea hapa katika sehemu ya 8, lakini nikukumbushe tu kusubscribe chaneli yetu ya Mr. Love Simulizi ili uwe unapata simulizi nzuri kabisa zinazokuwa zinatumwa hapa. Nina usingizi, nataka kulala na wewe, nilisema huku nikimtazama kwa macho malegevu. Yaani akili sidhani kama ilikuwa ya kwangu Kai. Nenda kalale kwako. Kwani nilielewa. Nikatupa ile nguo aliyonifunika. Nikavua na gauni. Nikamsogelea. Toba. Alibaki akiniangalia tu. Mwisho alirudi kinyumenyume na kufungua mlango. Akatoka. Nikaona ananichezea huyu. Nikamfuata mpaka sebleni. Kai, mimi ni mwanaume. Unajua kwa nini nilikupeleka boarding? Ni kwa sababu sitaki kufanya kitu kama hicho unachokitaka, alisema huku akiwa kabadilika, mishipa imemsimama, kawa wa moto. Nikasema mimi nimetaka. Akachukua shati lililokuwepo sebleni na kunifunga kiunoni, kisha na kunivutia kwake huku akiema kama nataka kufa. Nilijihisi raha sana, miguu ilikuwa inatetemeka. Alifanya hivyo huku akitalii mwilini mwangu. Nililegea, hakuna mfano. Aliniachia na kujitupa kwenye kochi huku akiema. Akasema, Kai, nakupenda sana. Tena zaidi ya sana. You are my first and last to me to be cool. Wait for a moment. Sikutaka kuelewa, machozi yalianza kunitoka. Nilivuta hatua kuondoka. Alinizuia kwa kunishika mkono. Akanyanyuka na kunibeba. Alinipeleka chumbani kwangu na kunilaza. Nilitafakari maneno yake. Yaliniingia, ila nilijikuta nalia pia. Niliona aibu kwa nilichotaka kukifanya. Nadhani alijua. Akarudi na kukaa pembeni yangu akasema, I promise, ukifikisha miaka 18 itakuwa rahisi. Wewe bado mdogo, nitakuonea. Akanibembeleza sana mpaka nikapitiwa na usingizi. Asubuhi sikutaka hata kutoka chumbani kwangu, kwani hata shangazi alipokuja aliniona sipo sawa, akajua labda nagonjekwa. Aliniletea chai mule mule chumbani. Dani alikuja kuniaga kuwa anaenda kazini, ila sikumjibu. Alipotoka anti akaja na kusema, binti yangu, leo itakuwa ziwa Nyasa limechafuka, sio kwa mnuno huo. Alinitania, nikatabasamu na kusema, anti, nasikia mwanao kaja. Akasema ndio, leo utashinda peke yako, nataka nikaongee naye zaidi. Kaja na kajukuu. Nikasema ongera anti. Tuliongea mengi. Kisha akasepa. Nilibaki mwenyewe mida ya saa 7, geti likagongwa. Nikaenda kufungua. Alikuwa ni rafiki yake Dani. Nikasema karibu. Akasema asante. Kisha akauliza, upo peke yako? Nikasema na anti. Nikaona anajichekesha na kusema nilipitia kuwasalimia. Kisha akaaga. Nikasema sawa. Nikafunga geti nikarudi ndani na kumbipu Dani. Nikasema, Dani uko wapi? Akajibu job. Kuna shida? Nikasema mwenzio kaja, ananiulizia nipo na nani, sijamuelewa ujue. Nilikuwa na wasiwasi. Dani akauliza, mwenzangu yupi? Nikamueleza, akasema shit, kashaanza usenge wake. Funga geti. Nikirudi nitakupigia ufungue. Mtu akigonga usifungue. Nikasema sawa. Kisha nikaingia chumbani. Mlango wa kuingilia ndani nilirudishia. Nikiwa chumbani nacheza game kwenye simu, niliona kimvuli dirishani kimepita. Basi niliinuka kuangalia nani atakuwa na kapitia wapi. Nikatoka mpaka sebuleni ile nafungua mlango wa nje. Nikakutana na Tom rafiki yake na Dani. Kumbe karuka ukuta.
Akanisukumia ndani, niliogopa sana. Akasema, nipe unachompaga Dani, kama unataka usalama wako. Nilikimbia chumbani na kujifungia. Nikatoa simu na kumtumia SMS Dani, leo nabakwa, uko wapi? Nilikuwa natetemeka sana. Tom akawa anagonga mlango huku akisema, nitavunja mlango usipofungua. Nikawaza, mbona Dani hanipigii? Nikavuta meza ya chumbani na kuisogeza mlangoni. Kisha nikachukua simu nikampigia Dani. Simu iliita tu. Nikakata. Nikampigia anti na kumwambia kile kinachoendelea. Anti aliogopa na kuniuliza kuhusu Dani. Nikasema hapokei simu, huku nikilia. Anti akasema, usilie binti yangu, usifungue mlango. Kisha akasema, Kai, nakuja na polisi basi. Huku mlangoni Tom akawa anasema, si ufungue mlango, unipe kimoja tu, unaogopa kitu gani? Kwani kitaisha? Alionekana kuwa kalewa. Basi akawa anagonga mlango huku akitukana matusi ya nguoni. Mara SMS ikaingia, ilitoka kwa anti ikisema, usijali tumefika. Sikujua waliingiaje, ila ni kama waliruka ukuta na kisha kumfungulia anti pale mlangoni. Tom hakujua chochote, wakaingia askari wawili na anti kisha wakamkamata. Ndipo shangazi akanigongea na kusema, Anti Kai, fungua. Nilifungua huku nikiwa nalia. Nikamkumbatia na kusema, anti, naogopa mimi. Basi wale askari wakamchukua Tom, kumbe wanajuana. Nikasema, anti, kubaki peke yangu naogopa. Akajibu, usijali, sitakuacha tena peke yako. Nilikuwa natetemeka sana. Shangazi akasema, njoo kae hapa tumsubiri Dani, kwani nimempigia ila hajapokea. Nilikuwa na hasira sana, tena sana. Tukiwa ndani geti liligongwa. Nilikimbia kwa hofu nikaenda kujibanza chumbani. Anti akatoka na kumkuta Dani. Anti, vipi? Kai yupo salama? Aliuliza huku akiingia ndani. Akaja chumbani. Aliponiona nilianza kulia na kumlaumu kwa nini hakupokea simu au alimtuma Tom aje anibake. Akasema, samani Kai, nilikuwa kwenye kikao. Hivyo nimekuja kuona SMS na message call kama dakika 20 zilizopita. Muda wote anti alikuwa pembeni. Basi Dani akamshukuru anti. Akatabasamu na kusema, yani nashukuru, simu nilikuwa nayo karibu. Basi Dani akasema, badilisha hizo nguo, huku akitoka kuelekea chumbani kwake. Nilibadilisha. Akasema, Kai na anti twendeni. Tukatoka na kupanda kwenye gari mpaka kwenye nyumba moja karibu na airport ya zamani. Akasema, shukeni. Tukashuka na kuingia kwenye nyumba hiyo. Tulipoingia tulikuta marafiki wa Dani na Tom. Basi Tom alipomuona Dani aliinuka na kusema, Dani, please tusigombane kwa ajili ya sketi, nisamee. Kisha akaja kwangu na kusema, oya, tufanye yameisha. Sielewi nilitoa wapi ujasiri. Nilimkata kofi mpaka wote mule wakawa wanashangaa. Kisha nikasema, shame on you. Dani hakuamini kama ni mimi. Nikawageukia marafiki wa Dani na kusema, niliwaheshimu kama kaka zangu, kumbe nyinyi mnanichukulia tofauti. Wakasema, shame, tusamee tafadhali sana. Nikasema, Dani, huyu Tom imekuwaje yuko hapa? Akasema, nitakwambia, na kusema, anti, twendeni. Nilimwangalia vibaya Tom, kisha nikamfyonza. Tukaondoka pale. Dani akasema, da jamani, sijui kakutwa na nini, ni mtu pisi sana yani. Nikamkatisha kwa kumuuliza anti, hivi anti, unamwelewa Dani kweli? Sijajua anti atatoa majibu gani kwa Kai, lakini kufikia hapa mimi sina la ziada kabisa katika sehemu yetu ya 8 katika simulizi yetu nzuri hii ya Kai. Nini nikitaendelea? Nikusihi tu twende sambamba katika sehemu ya 9 ambayo itakujia hivi karibuni. Lakini pia usisahau kusubscribe Mr. Love Simulizi ili uwe unapata simulizi nzuri kabisa zinazokuwa zinatumwa hapo. Jina langu ni Matrida Baitazal. Nikusihi tu usiache kufuatilia simulizi yetu hii nzuri ya Kai, tujue ni nini kitaendelea katika sehemu ya 9. Asante na kwaheri.